Come back there. Back, back, back. It was a witchcraft power in her. It's a witchcraft power. This is from the village. Eh? Not you. I'm talking to your sister. Yeah. Unaona nakotokea kuna lot of witchcraft power. Elewa? Kuna roho nyingi za kichawi sana. And the people, they believe in magic. Watu wanaamini katika waganga. Even if you fight in the dream, you hear me? You fight in the dream. Lord, you fight in the dream. Like a snake, what, you kill the snake. Eh? Eh? Even?
Chato.
Chatu. Eh?
Ashakuja kwangu kabisa.
Eh?
Yeah.
Ukafanyaje?
Sifanya chochote, alinizunguka tu afu baadaye akaondoka.
Usiku?
Usiku.
Kwenye ndoto?
Ilitokea kabisa. Kabla dada yangu kuugua, ana kiharusi, aliparalyze siku. Akanipigia simu akiwa analia wakati mkono na mguu umeparalyze. Alikuwa Mwanza. Kabla ya kuwa Mwanza wiki hiyo, wiki ya kabla yake alikuwa amekuja Dar kwenye harusi. Wakafikia kwangu wazazi pamoja na yeye. Siku ya mwisho kabla hajaondoka, mimi kabla sijaondoka nilienda safari. Nikaota usiku amekuja kama mzimu fulani hapo, afu na mikono mingi. Ile mikono ukiishusha ikinipata nitakufa. Lakini nikaa narudia moyoni, na kunywa damu ya Yesu, najifunika na damu ya Yesu. Ikaa nashinda kunikaribia. In the moment huyu naye niliondoka akaugua tumbo. Tumbo likamuuma sana kuzidi hata uchungu wa kuzaa, maana ana watoto wanne, anaambia kuzidi uchungu wa kuzaa. Baada ya tumbo kukatika akaanza kuharisha na kutapika. Kesho yake ndo akaanza kuugua pressure. Akaenda Lugalo, Lugalo akapima kutana na pressure. Akawekewa kliniki ndani ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja ndio ilikuwa ni tarehe Jumatatu ya wiki iliyopita. Ikabidi aje kwenye kliniki yake. Ndio nikakupigia simu nabii, nikakuomba nije, ukaniambia nije leo Jumapili. Ndio nikaja naye. Yeye anaishi Mwanza, lakini ana matatizo ya mirathi ambayo wameshtakiana na kakaangu mahakamani zaidi ya miaka 4, wanakata rufaa na wanashindana. Kwa hiyo wanashindana hadi kwa madawa ili kushindia huo urithi wao.
Kwa nini usiache?
Nimeshawashinda zaidi ya mara 4 mara 5, wanakata rufaa. Dakika za mwisho baada ya kushinda kukata rufaa mpaka mahakama ya mkoa, mirathi ikatoka kwamba ile nyumba nimeshinda kwa sababu nilipewa kabisa na mzazi kwa maandishi. Sasa nikawaambia waende tukaweke sahihi, wakagoma. Kwa hiyo mirathi ilishabaki mahakamani kama ilivyo, na mimi nilishaisusa. Sasa wao nadhani hawaamini kama mimi nilishasusa.
Pigeni makofi kama Yesu. Praise God, hallelujah. Kususa kwako wewe kwa kumaanisha Mungu anakuinua.
Ndio.
Amen. Usije ukafa kwa sababu ya jasho la mtu. Praise God, hallelujah. Ukiona kama kuna mali ya urithi, mimi nakushauri tu, una Mungu mkuu. Hata kama ni mwenye haki, kama wenzio wanapigana wewe, live it. Mungu anasema na mwenye haki kujidhihirisha. Anajua ni mwenye haki. Kama wanang'ang'ania hizo mali, wewe fanya nini? Siache. Kwa maana unamwamini Mungu nini? Aliye mkuu. Uking'ang'ania maana yake muamini Mungu, naamini wewe ni maisha yako ndio hayo hayo.
Jasho la mwingine unang'ang'ania la nini? Je, ungekuwa kwako umejenga ingekuwaje sasa? Hiyo tu la mwingine. Mahakamani. Unamfunga na ndugu yako. La jasho la mtu mwingine kabisa. Ajenga baba yako na mama yako ndo alijenga. Umeangana mpaka mahakamani tunakwenda. Mpaka mahakamani. My dear. My dear. Maisha sio magumu kiasi hicho. Eh? Life is not tough like. Utajenga ya kwako. Praise God, hallelujah. Utajenga ya kwako, utanunua nyingine, utanunua kiwanja, utanunua shamba. Eh? Hata kama una shilingi 500,000, pata hasira, kanunua hata wapi huko, karibu na Morogoro, unapata kiwanja 500,000 kizuri kabisa 500,000. Kabisa. I want to pray for you. Stop. It's only the power of God can deliver you. Right now, otherwise speak. I command any kind of demonic power in your body to leave you now. Otherwise speak. I know you darkness, you are hearing the voice of God. Go. This voice, go. Nama. Go. Hear me very well. Go. You will never stand. Go. This is the voice of God. Go. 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 I command to go in Jesus' mighty name. No problem is big more than the power of God in me. In Jesus' mighty name. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza tena. Kila giza iliyoshika nafsi yako, tawanyika in Jesus' mighty name. Come out. Come out in Jesus' mighty name. That's my God. Praise God. Hallelujah. Clap again to Jesus. We have a greater God in this place. Do you believe it? If you believe, adui amekuacha uende. Clap again to Jesus.